Sasa hapo mimi namlishaje wakati yeye ndo ananilisha?
Kwamba leo hii unampinga kabisa rafiki yako Shosti, the best one,
Sina rafiki za mwamwa mimi. Mtandao wenyewe imekata nyaya. Mimi nakuwa na shoga kama yule asiojielewa. Aongee vitu ambavyo vya ukweli jamii ijue. Sasa yeye anaongopa ongopa ili msaidie nini sasa? Eti oh, mimi namlisha, mimi na kazi. Nyesi mnakuja kila siku mnanikuta. Kwa hiyo mimi nimekuwa chuma ulete au?
nyumbani kwa Mama France bana. Leo tumekuja kumtembelea mama yetu Mama France, mama ambaye kwa hapo kipindi cha nyuma alizua gumzo sana mtaani baada ya yeye kutembea na vijana wawili inavyosemekana kwa wakati mmoja, lakini yeye alikanusha hizo habari, lakini mwisho wa siku yeye ndo anayejua ukweli. Mama, habari ya saizi?
Tafi mambo.
Salama, kwema?
Kwa malafu unanitafuta.
Tusamee bwana, tusamee.
Nanitafuta, yaani unatrendisha kabisa kwenye mitandao, mimi natembea na wanaume wawili. Hivyo baba mzima kweli?
Nimeomba msamaha.
Jishikilie bwana.
Mama, unaendeleaje lakini?
Kama unavyoniona nipo good good.
Unapendeza tu sasa hivi.
Ah, sio shida zangu. Sasa je?
Sio shida zako.
Acha nipendeze jamani. Mnapenda muda wote nikiwa na huzuni nini nini.
Furaha yetu tulitarajia tutakukuta na yule yule. Yuko wapi kijana wetu yule, mtoto wetu, mdogo wetu yuko wapi? Mbona tumuoni?
Wewe baba una hatari hiyo mtoto wetu. Wewe baba una mzaa yule.
Yule mdogo wangu kabisa yule.
Sema mdogo wako, usiseme mtoto wako. Kwenda kazini jamani. Na maneno muda wote tu tugande wote jamani, kutwa nzima tunakula nini sasa?
Ameenda kazini.
Kaenda kazini kututafutia tule maisha yaende.
Lakini mbona ilikuwa inasemekana kuwa wewe ndio unayemlisha?
Hivi mimi nina kazi?
Unasikia sasa hivi unapiga kazi fresh.
Mimi nina kazi. Ujue huyo, yani masalama nyinyi ambacho mnashindwa kumuelewa yule dada. Yule dada hayuko sawa kiakili. Sijui mmenielewa? Yule dishi limeyumba. Baada ya kusoma Mbagala linasoma posta. Kwa hiyo nyinyi kila anachoambia tu mnamkubalia. Kila anachoambia mnamkubalia. Mimi sifanyi kazi. Sasa hivi napendeza, nakula, watoto wanaenda shule. Sasa hapo mimi namlishaje wakati yeye ndo ananilisha?
Kwamba leo hii unampinga kabisa rafiki yako Shosti, the best one.
Sina rafiki za mwamwa mimi. Mtandao wenyewe imekata nyaya. Mimi nakuwa na shoga kama yule asiojielewa. Aongee vitu ambavyo vya ukweli jamii ijue. Sasa yeye anaongopa ongopa ili msaidie nini sasa? Eti oh, mimi namlisha, mimi nina kazi. Nyesi mnakuja kila siku mnanikuta. Kwa hiyo mimi nimekuwa chuma ulete au?
Basi sawa mama wa Salama, tuachane na hizo habari. Lakini vipi kati mama France.
Mama Franci bwana, sio mama Umeme sana.
Tumeachana na mama Salama bana, tumeachana naye. Vipi sasa hapa nyumbani kwako mnaendeleaje lakini?
Mimi naendelea vizuri kama mnavyoniona, isipokuwa tu kuna hao miungu watu wanajifanya miungu watu wanataka mimi kunifanya furaha yangu ikatike. Ila mimi furaha yangu haiwezi kuisha. Maana ndio kwanza mambo yanataradadi. Umeona?
Nikukatishe kidogo, umesema miungu watu. Miungu watu akina nani tena? Maana kuna watazamaji huku.
Hawa anafanya kunikadiria mimi maisha yangu, kuniona mimi kwamba ninakosea, wakati kipindi mimi nakosea wao walitulia kimya, wakajifanya kama hawaoni, masikio wameziba pamba, macho yamefunga kitambaa cheusi, na maana hawaoni wala hawasikii. Kwa hiyo mimi nafanya napata raha zangu, wao tena midomo inaanza kuwawasha.
Kina nani hao? Kina nani hao?
Hao ndugu wa mume wangu mimi.
Huyo Baba France tunamjua?
Ingekuwa tujafunga ndoa ningesema ndugu wa ex wangu, ila ndio hivyo ndugu wa mzazi mwenzangu. Maana sitaki kumwambia mume wangu nikampa cheo.
Wanataka nini labda?
Hivi baba, kwanza nikuambie kitu kimoja. Hivi kwanza hawa watu wana akili, wanajitambua, wanajizima data. Maana mimi kuishi na yule mvulana ambaye ananisaidia tayari maneno yashaanza. Kwa nini mimi naishi kwenye nyumba ya ndugu yao? Kwa nini naishi na mwanaume kwenye nyumba ya ndugu yao? Hivi hawajui kwamba hiyo nyumba sisi wote tumechuma na ndugu yao? Alafu kama wao wanajua kabisa kwamba hiki kitu kinawakereketa, mbona kipindi mimi ndugu yao nilivyomfumania ndani tena kwenye kitanda changu ambacho tumetafuta watoto wote, mbona wao hawajaingilia kati ili swala? Na kipindi ambacho mimi napitia shida, watoto wanashinda njaa, wanarudishwa mashuleni, mbona wao kama walengwa wakwe zangu au mawifi zangu hawajaingilia kati kusema kwamba ndugu yetu ametelekeza familia, lakini tuwajali hata watoto, tuwape hata 200 ya shule, mbona wao hawajafanya iko kitu? Leo ndo wanafanya wao kwamba wao inawauma. Kwa hiyo mimi nimekufa, sio? Sipasi kufanya hivyo vitu kama anavyofanya kakao.
Mtoto wake nilimkuta kwenye nyumba ya kupanga na kitanda chake cha futi 3 kwa 3, vitanda enzi hizo, sijui kama sasa hivi kuna mtu anayetumia hivyo vitanda vya design hivyo. 3 kwa 3. Chumba cha kupanga, chumba cha vumbi. Mpaka tumekuja tumejenga, tunanunua furniture. Leo anasemaje nyumba ya mwana? Mama aoni haya, kipindi ninakula dagaa chukuchuku ili tupate kununua tofali. Na kipindi yeye mtoto wake anaingiza mwanamke ndani tena kwenye kitanda changu. Mbona yeye kama mzazi alitulia kimya tu? Hakuona kama yale makosa. Alishindwa kumuita mtoto wake wa kiume kusema mwanangu, kitu unachofanya hichi sio kizuri. Kuanzia kwamba hapa duniani mpaka huko kwa Mungu. Mbona hajamshauri mtoto wake kama yeye ni mama mzazi ambaye anajua nini uchungu? Lakini yeye katulia tu. Ina vile vile mimi sijamfukuza mtoto wake, mwenyewe ndo kaondoka huko kudanga. Anataka alebata, maana yeye anajiona bado mtoto mdogo. Na akatelekeza familia yake. Sasa kwa nini mimi nisichukue kijana kunisaidia? Yeye mama mkwe anawaka kitu gani?
Lakini Mama France, kipindi mama mkwe anakuja nyumbani kukuhuriza na kukukanya kuhusu haya mambo, ulimuelezea kitu chochote kwamba ulimuelezea haya unayoeleza saizi kwamba ulimeteseka, umepitia wapi?
Nimemueleza vizuri tu, nimemueleza nasemaje, wewe mwanamke utabaki kuwa mwanamke na usilipize ubaya. Kwa hiyo mimi nimekuwa tena mabaya ndo anidondoke mimi. Kutokana anajua yeye tu zaidi yeye anachosema kwamba mimi ni mwanamke nitabaki kuwa mwanamke. Yeye kama mama mkwe sawa, anataka kwamba mimi sifanye hivyo vitu. Mtoto wake avotelekeza familia yake na watoto hawaendi shule, hawapati huduma zozote za kimsingi, wala hawapati hata kula. Yeye kama mama mkwe alichukua hatua gani? Aliweka kikao na ndugu zake walobaki kusema kwamba tumpelekee hata kiroba cha unga ale. Kama mzaa mama, kama yeye nani wajukuu zake wanateseka, mama mkwe tu ka relax tena, ule mtu mzima ambaye anajichubua haoni hata haya. Leo kinachomuuma kitu gani? Sasa nataka kumfikishia ripoti mama mkwe, hii nyumba mtoto wake hajajenga peke yake. Na akileta kiranga, namwambia kabisa akileta kiranga, maana mimi nishachafukwa nafsi. Kipindi hicho nalia, mama mwanenu hivi jivumilia. Hii mama hivi vumilia. Nimevumilia mpaka akaja Majaliwa. Leo kitu gani? Atuliege huko.
Okay, tukiachana na habari za wazazi wa mume wako kukusumbua, toka umeachana na Baba France mpaka leo na nahisi ni muda mrefu sana, umewahi kuwasiliana naye kwa njia yoyote ile, yani simu au umeonana sehemu, au Baba France ana taarifa yoyote juu ya wewe na familia yako saizi unaendeleaje?
Yaani kwanza habari zangu hana, wala sijai kumpigia wala sijakutana naye, labda nikutane naye kwenye ndoto. Lakini tokea aondoke sijai kuonana naye, sijai kuwasiliana naye. Na hajui kwamba mimi naishi vipi na watoto. Yaani kwa kifupi anajiona kabisa kwamba kaniacha. Sijui umenielewa? Wewe unaweza ukakaa miezi 7 miezi 8 hujui mke wako anakula nini na watoto. Ka relax huko tu kwamba yeye anakula bata. Kwa mimi na moyo gani wa kuvumilia? Mimi nimekuwa Yesu au? Nimekuwa Bikira Maria kwamba tu nivumilie. Ah, wewe sio kiivo.
I say, pole sana mama yetu. Mama France. Pole sana.
Shapoa kwanza, nishavurugwa. Naona huyo mama mkwe naye anataka kuniingia. Litamkuta jambo. Maana mimi kulialia sasa hivi nimeacha. Machozi ya kulilia mtoto wake ashaisha. Yapo machozi ya kulilia msiba tu.
Sawa, Mama France, labda nikuulize swali moja la mwisho kabisa. Kwa ujio wa mama mkwe wako pale nyumbani, alikuja kwa lengo lipi ulivyomuona? Lengo la kukuonya umuondoe yule mwanamume, lengo la kukuzuia usikae naye pale uhame, au lengo lake yeye ilikuwa ni lipi ulivyo?